Nilikula kidogo alafu nikakama haraka, yaani nikamwaga haraka. Kumwaga haraka, aligeuka akaniambia, hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, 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 hata kama ni masaa 2. Na ukinotice umekaa, unamdanganya, unamwambia sijakaa bado. Habari ndio hiyo. Yeah. Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo, nikamwaga haraka. Akaniuliza, kwani hii ni choo? Hii ni choo? Kanyari, hii ni choo? Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika. But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao, mimi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mimi ndio nawalea. Kijana nimempeleka shule nzuri, alafu msichana ako Amerika. Maisha imekuwa ngumu. Kwa hii TikTok kuna watu wako na shida. Unasikia Geoffrey imebidi ajifanye mwanamke, aolewe ili akae Ujerumani. Maisha ni ngumu, kila mtu ako na past tense yake na yale mambo amefanya duniani. Kuna mtu ananiuliza wewe ni pastor? Eh, mimi ni pastor. I'm just telling you the truth. What I pass through. Yeah, Muslim wanaweza kuja church. By the way, church yangu ni ya everybody. Kuna mtu anasema haki ya nani wewe huwezi niekelea mkono. Ni sawa. Wewe si wangu. Anaenda kwa huyo mwingine akuwekelee mkono. Siwezi ekelea kila mtu. Kuna mtu ameniambia eti Prophet Kanyari uko na miaka 45. Mimi saa hii I'm 45 years. Ati nioe mama mzee, nioe mtu wa miaka 50. Nitafanya nini na mama wa miaka 50? Aanze kukunywa dawa za sukari na mimi nikunywe dawa za pressure. No. Na lazima nitafute kasichana kadogo. I'm not yet married. Lakini nikiwa na miaka 45, kasichana kenye naweza oa ni 20 and below. 25, 25 pole. 25 and below. Siwezi oa mama mzee mimi. Naoa mama mzee aanze kunini hapo. Sitaki kuongea. Siwezi oa mama mzee. 20, nitafutie msichana wa miaka 25 hapo. Mimi nikimeza za sukari na pressure, hamezi ndiye aniendeage dawa. Lakini sasa nikianza kuzeeka hapa, nianze kumeza madawa hapa, ya arthritis na mapresha na masukari na kukohoa. Alafu naye anakohoa pande ile ingine. Ah, siwezi taka upumbavu kama hiyo tafadhali. Ndugu yangu, zoea hiyo sauti. Saa hii hakuna mavirgin. Saa hii hakuna mavirgin, mavirgin waliisha. Zamani ulikuwa ukioa mtu mnafanyia mapenzi kwa shuka ya white. Damu ikipatikana inasemekana alikuwa virgin. Saa hii sio damu, ni okra water inapatikana. Mkimaliza maji ya cabbage iko hapo. Mkimaliza maji ya mrenda iko hapo. Mkimaliza maji ya okra water iko hapo. Zoea hiyo sauti. Kama ungezaliwa generation ya zamani ingekuwa sawa. Saa hii kumeharibika. Chukua yule ambaye ametumika na hajatumika sana, jengeni nyumba yenu na utabarikiwa. Somebody say amen. Kama ninaongea point hapo kwa simu sema amen. Chukua huyo, chukua. Kama wamesema amen. Yeah, they are saying chukua. Na Kawira alinipenda yake yote. Lakini mimi I don't hate Kawira. I love Kawira. By the way, from today nitakuwa serious na Kawira. I'm sorry kama nimekosea Kawira. Leo nimeingia live. Kawira atarudi, atarudi. Kawira will come back to church. Kawira will be there. Kawira will be everything. I'm sorry, Kawira. You will come back to the Paris you used to be. Utarudi hapo. Watu wanasema nimekasirisha Kawira. Nimepandisha tu watu hapa juu. Mimi sijamkasirisha Kawira, nimepandisha tu watu hapa. Nilikuwa nataka tu tuongee na so many people, tusikie stori za watu, tusikize huyu waligeuka Barudhi TV. Surely. Gen Z. Nani anapini hizi comment? Ni Kawira ama ni nani? Who is pinning? Kwa niko na moderator wangapi?
Have only Kawira. Nana na pin comments. Ni
Guys, Kanyari ni eti amenimiss. Unajua sijaienda huko for long. Kanyari ni eti amenimiss. Aki guys, Kanyari ananipenda, Mwiti ananipenda. Nitaenda kwa nani? Comment section. Kanyari ananipenda, Mwiti ananipenda. Nitaenda kwa nani? Hmm? Nitaenda kwa nani? Hebu tuvote hapo. Mwiti or Kanyari guys. Ni content ama si content, ni serious. Mwiti ama Kanyari guys. Kanyari pesa Kawira. Guys, nyota imewaka. Nyota imewaka guys. Nyota imewaka ya kupendwa. Nyota iliwaka from jana guys. Nyota yangu imewaka. Tafadhali, msiniroge kina Nyakwaru, msiniroge tena. Nyota imewaka guys. Kanyari or Mwiti? Eh? Ama tuende kwa mwenye kwenye ako na nini? Kanyari or Mwiti guys. Nyota imewaka.
Mtoto wangu alinipigia simu akaniambia, "Daddy, what are you doing in TikTok?" Nikamwambia chenye unafanyaga ndio ninafanya. "Daddy, you are not afraid." Nikamuuliza, kwani wewe why you are not afraid and you are saying me I should be afraid? Afraid of what? Sema amen. Mimi sijaenda TikTok kutafuta pesa. Kama hapo kwanza nimetumia 250,000 ya gift. Zile nimetumia hata sijatoa. Hata nilikuwa nauliza hawa si itafugiwa hapa ndani natoleago aje? Maana nilisikia wanafugaga. Kanaambia watanionyesha kutoa. Kawaambia sawa. Gift zile nimetumiwa na watu.